Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala kulli ni'ma wassalatu wassalam bila inqita'i ala nabiyil huda warahma sayyidina wa habibina wa shafi'ina mustafana maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna binuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innahu ya'lamu wa la na'lam wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Hadirin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fabil hakika hatuna cha kuanzia zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamshukuru kwa wingi wa neema zake anazotuneemesha na alizotuneemesha, tuziite nyingi kwa sababu mwenyewe ndivyo alivyosema katika Qur'ani, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kuonyesha ni nyingi, hata mkizihesabu, anasema neema zake Mwenyezi Mungu alizokuwaneemesha kamwe hamtofikia kujua kiwango chake. Sisi tuseme kwa ujumla tu alhamdulillahi ala kulli hal. Lakini kubwa katika neema hizo ni hili la kutukusanya watu pahala hapa patukufu katika muda huu mtukufu, kama inavyosema baina al-maghrib wal isha yafalu Allahu ma yasha, na wengine wakasema baina al-maghrib wal isha yafalu Allahu ma tashau, kati ya magharibi na isha Mungu hafanya unachotaka wewe. Na ndio maana watu wakubwa wengi waliutumia muda huu kupenyeza mambo yao kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi sina budi kusema alhamdulillah kwa kutukusanya pahala hapa katika nyumba miongoni mwa nyumba zake, lakini katika muda miongoni mwa ile mida mitukufu. Lakini si hivyo tu, lililotukusanya ni jambo tukufu la kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia tumswalie kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bwana ambaye kama walivyosema wenye kusema, wala tafannuni alwasifina biwasfihi yafna zamanu wa fihi ma lam yusafi, na juu ya kutofautiana wenye kumsifu na kumtaja mtume sallallahu alaihi wasallam, basi zama na muda vitakwisha, na kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamwe bado hapajasifiwa. Tumswalini mtume Muhammad. Na furaha ya kukusanyika kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama nilivyosema Sheikh Balilusa tu amesahau, lakini hii ni mimi ni mara ya pili kusema hapa. Mwaka 2014 nilipita hapa nikielekea Bukoba, nilisema hapa nikiwa na kina Sheikh Mkiza. Nilipata nafasi kwa mapenzi makubwa kama hivi mlinipa, na nikasimama hapa tukazungumza zungumza. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, kabla ile ya siku ya Maulidi. Basi nafurahi Mwenyezi Mungu kunikutanisha tena na wapenzi wangu, watu ninaowapenda sana nao wanaonipenda, na huku nikimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayadumishe mapenzi haya yaendelee pasi na kukatika mpaka yatukutanishe pamoja nyuma ya bendera ya mtume wetu kipenzi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Pamoja na wazee wetu na mashehe zetu na watu wetu wote. Furaha yangu inazidi kuwa nimekusanyika na watu wazito. Said Sharifu Muhammad Kusoma, kakaangu kipenzi changu mwenyewe anapenda kuniita mkwewe, Sheikh Muharram bin Rashid bin Hemedi wa Mziwanda, kwamba mimi niwe kama nafungua tu, na siku zote kinachotangulizwa mbele ndio kile kitoto. Hata mtu akitoka safari akirudi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema usiende nyumbani moja kwa moja, fikia msikitini, lakini mzigo au fimbo ipeleke nyumbani kwanza, watu wajue kwamba mwenyewe anakuja huko. Sasa mimi ni ile fimbo iliyotangulizwa wakati baba mwenyewe anakuja. Mwenyezi Mungu atujaze kila la kheri, atufanyie wepesi na kikubwa atupe pepo, ili niwe nimewafagilia njia mabwana wakubwa hawa kuja kufanya kazi yao inayowahusu. Mimi nisitawilishe. Tumemsikia ndugu yetu Sheikh Rajai Al-Muqri'u Al-Azim, kwa kweli anatutononoa, kwa kweli ni mtu ambaye kwamba kama wanavyosema wenye kusema ni alama ya Uislamu katika nchi yetu. Ametusomea, Mwenyezi Mungu amjaze kheri, lakini pia amthibitishe katika kuifanya kazi yake hii ya kusoma kitabu chake kwa njia nzuri inayomridhisha Mwenyezi Mungu na inamrejeshea manufaa yeye kama msomaji, na sisi tunaosikia kisomo chake, basi pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze kwa maneno yake hayo. Wadhuha wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala. Ameisoma sura hiyo, na sisi wengine sio ahli wa tafsiri, lakini kwa vile tulivyosomeshwa chuoni tafsiri ni kwamba na hapa kwa wakati wa dhuha na hapa kwa wakati wa usiku, pindi unapofunika kila kitu. Ndio tafsiri tuliofundishwa na wazee wetu. Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri. Mimi niseme tu, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani hutanguliza sana viapo hivi vya mida? Utakuta wal asr kama hivyo, wadhuha wal laili wal fajri. Wakati mwingine huwa kazi pia nyenzo zinazowakilisha mida, washamsi wal qamar. Nini hasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anachotutaka tutanabaike nacho, tuzinduke? Bilhakika kama wanavyosema wanachuoni, na sisi hatuna chetu kipya, sisi tunanukuu yale wanaoyasema wanachuoni. Humu katika viapo kama hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachotaka kwetu sisi tuzinduke kuhusiana na umri wetu. Umri ndio mara kusema na hapa kwa alfajiri, na hapa kwa alasiri, au kama tafsiri nyingine ilivyokuja, na hapa kwa muda wote dahari, na hapa kwa huo wakati wa dhuha, ili sisi tupate kuzinduka kuhusiana na umri wetu. Niwaambie ndugu zangu tuliokusanyika hapa, hatari kabisa ya au inayofanywa na binadamu ni kujisahau kuhusiana na umri wao. Katika hatari kubwa hiyo inashinda ile ya kulala mbele ya kifaru kilichokokwa kabla ya kulipuliwa. Kukaa ikawa mtu hukumbuki kuhusiana na umri wako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam analizindua hili kwetu katika hadithi sahihi tu. Tizama hapa, anasema katika ile hadithi, ma tazalu qadama mri'in yawma alqiyama, haitoondoka miguu ya mtu Siku ya Kiyama haitaondoka kwenda wapi? Kumbe tukishafufuka na tukakusanywa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya hapo kuna safari. Safari hizo ni mbili tu, ima ni peponi, Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wa peponi, au safari ya kuelekea motoni, Mwenyezi Mungu atukinge na adhabu kali ya moto wa Jahannam. Safari hizi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hazianzi hivi hivi, ila kila mtu aulizwe maswali manne, hata yusala an arba khisalin, mpaka aulizwe maswali manne. Yani haya ni maswali rasmi ambayo yanamhusu kila mtu kwa nafasi yake yoyote atakayokuwa nayo, kwa sababu mwisho wa maisha haya ima ni peponi kama alivyosema au motoni. Hazianzi safari hizo isipokuwa kwanza tukuulize. Hiyo waqifuhum innahum mas'uluna, maana yake ni hiyo. Haya, wasimamishe sasa, hivi sasa ni wenye kuulizwa maswali yenyewe manne tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema. Mimi niishie hapo katika kuyataja hayo maswali manne. Watu wengi tunasahau hilo. Uzuri wa mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mwalimu mzuri asiyofanana na walimu wetu hawa wa maskuli na madrasa. Mwalimu akija skuli atakuwekea ubao na kitabu atasoma, kisha anakwambia jiandae na mtihani. Hakwambii atakuuliza swali gani, hakwambii atakuuliza, utajijua mwenyewe. Usome notes zote, masomo yote, upambane masomo ya mwalimu yule, alafu mkutane katika chumba cha mtihani. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyomsifu Mwenyezi Mungu, yeye ni harisu kwetu sisi, anasema nakupeni siri, maswali ni manne, maswali ni manne. La kwanza ataulizwa an umrihi fima afna. Umeona hii wadhuha hiyo, wal asri hiyo, washamsi ndio hiyo alioa pia Mwenyezi Mungu, na hii tulioisikia ikisoma hapa. Swali la kwanza mtu ataulizwa umri wake full completely, what fima afna, wapi ameuchakaza, ameumaliza wapi umri wake. Nani sijui anakaa katika maisha yake, yuko dukani kwake, yuko barabarani, yuko nyumbani, anajiuliza yeye mwenyewe, hivi umri wangu mimi naumaliza wapi? Kumbe swali la kwanza mbele ya Allah, an umrihi fima afna. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, utaulizwa, baba, tuambie, tumekupa wewe miaka mingi, umeimaliza wapi? Swali la kwanza. Tizama la pili linarudia hapo hapo, wa an shababihi fima abla, na ujana wake kauchakaza wapi? Ala, ujana nao ni umri, maanake ule umri wa mwanadamu una utoto, una ujana, una utu uzima, una uzee, una ukongwe. Mwenyezi Mungu mle atachukua maswali mawili tu. Kwanza wote atauchekecha chekecha we mwenyewe sasa ujue namna gani cha kumjibu. Pili, atastaki kwenye ujana, nao ni umri huo. Sawa sawa. Unaweza kujiuliza kwa nini isimtoshe Mwenyezi Mungu swali moja tu katika umri wote, kwa sababu na ujana umo umo ndani. Hapana, ujana ni sehemu maalumu ambayo Mwenyezi Mungu anaizingatia. Mwenyewe ameita katika Qur'ani quwwa, nguvu. Ameita nguvu. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Ya salam, sallu ala Taha habibikum. Asema Mwenyezi Mungu ndio ambaye amekuumbeni min dha'fin, kutokana na hali ya unyonge. Unyonge ndio unaingia kuanzia zile sekta za mwanzo, manii, damu, sijui nini, mpaka ule utoto uchanga. Mwenyezi Mungu anauzingatia ule nini? Dhaifu, unyonge. Manake ni vitu tafiha, unyonge unyonge tu. Kisha thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, hapa ndo unapotaka. Kisha akajalia baada ya unyonge huu nguvu. Kwa nini? Ni ujana huu. Kwa nini ameuita nguvu ujana? Taib, ndio pahala au ndio sehemu ya umri yenye nguvu ya kila kitu, nguvu ya kuona, Nguvu ya kusikia, nguvu hata ya kufahamu masomo kama hivi. Ukikaa darasani ukiwa kijana una nguvu ya kufanyaje? Ya kufahamu, nguvu ya kula, nguvu ya kuoa, nguvu ya kutembea, nguvu ya kukaa, nguvu ya kusimama, nguvu ya jimai, nguvu ya kutukana. Hata kutukana, kijana anatukana vizuri kuliko mtu mzima. Maana ana matusi modern kila siku. Kule Dar es Salaam wanaita flavor. Kila baada ya muda inakuja flavor mpya ya matusi. Ni ujana tu ule. Sawa sawa. Nguvu ya kukumbuka, nguvu ya kuzingatia, nguvu kila kitu. Niwaambie mimi nipo katika ujana. Naweza nikakaa hapa mpaka kesho saizi, mpaka kesho kutwa saizi, nasema kwa sababu ya ujana, sio maarifa ya ilmu kubwa. Ujana tu ni kwamba nina kumbukumbu nzuri, ninachokitaka nakijua katika kichwa, flop yake iko wapi, faili lake liko wapi, nitahudhurisha, nitalisema vile ninavyotaka. Kwa sababu ya nini? Ya ujana nilokuwa nao. Kwa njia ninayoitaka Mungu nikimwomba ataniwafikisha, nitasema wala sichoki. Na akida mtu mwingine akimaliza akiniambia niseme, nitasema tena, na akija kijana yote akikaa hapa atasema hivyo, kwa sababu ya ujana. Kisha thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, kisha akajalia baada ya ujana huu, baada quwwati dhafa, baada ya ujana atarudisha tena katika unyonge, maana utu uzima. Sasa unarudi kule kule kama mtoto, huwezi chochote, hujui chochote. Waman nu'ammiruhu nunakisu fil khalqi, na yule ambaye kwamba tunampa umri tunampunguza katika nguvu za maumbile, kuona kwake, kufikiri kwake. Kuna kisa tunasomeshwa madrasa katika ule ubeti, bakaitu ala shababi bukaa aini fama nafaa albukau wala nakhibu laita shababa yaudu yauman fa ukhbirahu bima faala almashibu. Yule mtu mzima anaulilia ujana baada ya kuwa kaoa. Kisa chake kirefu, lakini tukipunguze, ni mtu alifiwa na mkewe. Baada ya muda watoto wake akasema, mzee, sisi tunakuhudumia sisi watoto wa kiume sio vizuri, labda tukutafutie binti wa kuweza kukusafisha damu. Akasema, mmejuaje? Ndio maana siku zote ninaposema nyewe watoto wangu mna akili kuliko watoto wote hapa Shinyanga, kwa sababu mnafikiria nzuri. Wakamtafutia kibinti kizuri. Cha ajabu, asubuhi anaamka mzee yule yupo katika masikitiko kuliko siku aliofiwa na mkewe, mkono shavuni. Nini? Wakajuta. Kile kiziwanda kile kikamfuata, baba imekuwaje? Ndo akasema maneno haya, laita shababa yaudu yauman. Sasa bakaitu, kaanzia huko, bakaitu ala shababi bukaa aini, nimeulilia ujana wangu leo kulia kwa machozi hasa na masikitiko na maombelezo, lakini vyote havikufaa kitu. Fama nafaa albukau wala nakhibu. Nimelia lakini hakuna maana yote, nimelalamika. Unajua maana yake nini? Anasema kumbe usiku tangu kaingia na bi harusi yule, kitu cha kwanza ujambo bibi. Swali la kwanza, bibi yule naye si jambo, shikamoo. Haya ndio mazungumzo ya bwana harusi na bi harusi usiku, siku ya kwanza. Mlisema mlizaliwa wangapi? Unamuuliza mkeo hivyo, mlizaliwa wangapi sasa? Tulizaliwa 6. Hii piko ulichora wapi? Ulisoma mpaka darasa la ngapi? Mpaka asubuhi. Hakuna mambo mengine, ni maneno tu. Ndo sababu laita shababa yaudu. Mimi usiku kucha chombo kile na kitia story tu, hamna maneno. Nini? Nguvu hamna. Juzi juzi hapa nimeona kipindi kimoja TBC wanacho, hii channel ya taifa, wanakiita Wako Wapi. Kile kipindi kinaitwa Wako Wapi. Kipindi kile lengo ni katika nchi yetu ya Tanzania ambao wanasemekana kwa namna moja au nyingine walikuwa na mchango wa nchi hii katika kuiletea uhuru, zama hizo ambazo wengine hatukuwepo. Sasa anatafuta watu wenye sekta mbalimbali. Wakati mwingine naona akiojiwa wanasiasa, wakati mwingine wasanii. Sijaona shekhe tu, sijawahi kuona shekhe akiojiwa, sijui kwa nini. Hawajui kama shekhe ndio alileta uhuru. Mwenyezi Mungu atawajalia, watawahoji mashekhe. Lakini wanaulizwa ulizwa watu namna hiyo. Sasa hiyo siku nilokiona mimi kipindi, ameujiwa mama mmoja Ludewa Mbeya, mtu mzima sana, Swali la kwanza yule mama akaulizwa, mama, jina lako nani? Jina lako nani? Akauliza mimi. Wewe jina lako? Akasema mimi jina langu, hajui, kasahau jina. Kidogo kamera ikamnasa binti moja katika ile nyumba, eti mimi naitwa nani? Akaambia bibi unaitwa Ana. Mimi naitwa Ana. Msicheke, mnakwenda huko mbele kusahau majina yenu. Kusahau majina yenu. Na tazama kuna baadhi ya vitu vingi sasa vikadiri kuwa ushakuwa huvijui. Sasa haya ndio tunataka kuyasema, hii wadhuha iliyosomwa hapa, wadhuha walaili idha saja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuzindua hilo kwamba huko kuna maswali mangapi? Manne. Nimeyataja hayo mawili tu. Swali la kwanza, umri wote Mwenyezi Mungu atauliza, ndio hii wadhuha. Swali la pili, ujana, kwa sababu una kazi maalumu, mwenyewe ameuita nguvu, nguvu ya kuabudu, nguvu ya kusoma Qur'ani. Mimi alhamdulillah kila siku na uwezo wa kusoma juzu 7 mpaka 10, lakini najua uko mbele sitakuwa na uwezo huo. Na uko nyuma ilikuwa zaidi, tena niko madrasa na nina masomo mengine, lakini nikikaa kikazi kimoja nimeamka nimetafuna juzu 15. Kisha naingia kujua sasa tauhidi, sijui sira, sijui nini. Ujana tu ule. Kadri ninavyotangulia huko mbele tena zinafaje? Zinapungua. Sasa Waislamu, ili niwapishe mabwana hawa, tuna kazi kubwa, tunatakiwa sisi tuuenzi umri wetu, tujipange juu ya hilo. Ukisoma Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataja hilo kwamba kila unayemuona au kila unachokiona kina muda maalum. Sitajua msikiti huu kama unavyosema kulikuwa na bingwa hapa, Sheikh Isa bin Shaaban wa Simba rahmatullah alayhi, wanafana biulumihi wa nafahatihi. Yuko wapi? Ni kwamba muda ule ulikwenda, hata kama sisi tulimpenda sana, lakini ule ajalum musamma yake ilifika, intakala ila rafiqil ala. Hata ukimpendaje, lakini muda ukisha tu basi yule mtu anakuwa hayupo. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu ametaja neno ajalum musamma mara 21. Ukipitia kwa ajalum musamma imekuja mara 21, na zote inamaanisha kwamba kila unachokiona hakidumu. Rudi katika Qur'an. Hata hiyo kamera ya Sheikh Zaid itafika ajalum musamma yake haitokuwepo. Mimi na hakika siku za nyuma alikuwa anamuona na simu nyingine, sio hiyo. Leo ana hii, ile ajalum musamma yake imekwenda. Chochote. Mada imekaa kama ya kuchekesha, lakini darsa kubwa sana, kubwa kupita kiasi. Nimewaambia watu juzi, nilikuwa Bagamoyo, nimewatajia muda kwamba hii ni 2000 na ngapi? Na 20. Wallahi kwa sura hizi ninazoziona hapa, narudia maneno kule, 2040 sote hatutokuwepo. Kama inatisha kidogo, unaweza kuona huu uchuro sasa. Ndo hakika 2040 kuanzia mimi ninayosema hapa, sidhani ibaki uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kigezo nini? Ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema a'maru ummati ma baina 60. Mimi hapa nakimbilia umri wa miaka 60, usinione kijana kijana, karibu nafikisha 60. Na kawaida mimi baada ya kuiona hii hadithi ya mtume, a'maru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa watu wangu ni kati ya miaka 60 na 70, nikataka kujua kwani mwaka mmoja una siku ngapi? Kumbe una siku 360. Ukifanya 360 kwa hesabu ya kawaida tu mara 60 ni siku 21,600. Kwa hiyo hapa mpaka mimi nimekaa hapa, siku zilizobaki kwa umri nilokuwa nao mimi, kila siku nachomoa moja moja, zimebaki siku 4023. Wewe simu unayo, piga calculator utajua nina umri wa miaka mingapi. Sasa hivi unaweza hili jambo gani leo? La, hasibu anfusakum kabla. Na kama ulikuwa huna hesabu hizi utabweteka, utakuja na hesabu za kisiasa. Wanasiasa bwana wana maneno ya miaka 2000 mbele huko. Uongo mtupu. Miaka 2000 nitafanya hiki, tutafanya hiki, sawa, lakini hapana, kwa maneno ya as-sadiqul masduq, a'maru ummati ma baina 60 wa 70.
Na wachache ndio wanafikia huko. Mwarabu mmoja anasema man balagha sitina rajaa min wara, mwenye kufika miaka 60 anarudi kinyume nyume hiyo. Yani ukifika miaka 60 sema ndio umefika mwisho. Ukipiga 61 usiongeze, toa, una 59. Ukipiga 62 usiongeze, una 58. Kila ukiongeza moja toa, ila mpaka unarudi ila semaje ile ila ardhalil umri kaila ya'lama ba'da ilmin, unarudi ule umri dhalili kabisa. Kwa hiyo jamaa, mpaka 2040 wengi hapa hatutokuwepo kwa hisabu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama kuna mtu atakuwepo kwa hizi sura anazoziona hapa, basi ni mtu wa ajabu sana. Ukiacha watoto hao, ni yule mtu wa ajabu, ukimwita anaondoka, ukimfukuza anakuja. Wala msicheke. Yani hiyo ndio hali yetu, ndio hali yetu. Maneno nayazungumza smooth like yamuingie kila mtu kwamba ndivyo tulivyo. Wamal mar'u illa karakib dhahar, wamal mar'u illa rakibu dhahra umrihi ala safarin yafnihi billaili. Si yule ubeti umenitoka tena, mada yenyewe inatisha. Kwa hiyo ndo wadhuha tuliosomewa hapa. Nimalize mada yangu, niwaambie kitu cha msingi sana. Kila kitu naweza nikawa nazungumza tu hapa umri, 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 umri. Hapana. Mwalimu mzuri ni yule ambaye kwamba anamfundisha mtu kitu kisha anamwachia na alama zake maalum. Hii ndio njia za manatika. Kila ukimfundisha mtu kitu, hata kama hakioni, hakikisha kisogeze mpaka akione. Kwa mfano, unamwambia mtu kuhusiana na mpira. Nataja mpira kwa sababu watu wengi hapa mnapenda mpira. Humu najua kuna Yanga, kuna Simba, kuna Barcelona humu, sijui kuna Liverpool, wapo humu. Ni kupenda mpira tu, na ndio maana ukiona lazima wakikaa watu hata wakiwa wawili lazima watatu watavaa jezi. Na hapa zipo, tazameni mtaona. Umeona? Ndio mada yangu hii leo. Wenyewe wanakuja huku. Mwalimu mzuri ni yule ambaye akiwahadithia watu kitu anawaambia kwa mipango maalumu ile kile kitu wakione. Sawa? Ukimhadithia mtu mpira ambaye haujui, yuko kwetu, kwetu asili yetu sehemu moja inaitwa Kisiju, shamba huko. Sheikh Mziwanda anakujua. Watu wengine kule hawaujui mpira mpaka leo. Kwa hiyo ukitaka kumhadithia yule mtu wa Kisiju kuhusiana na mpira aujue, mtajie alama zilizomo katika mpira ambazo hazipatikani katika kitu kingine. Na utajiri wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila unachokiona kina hususiyati zake, hazipo kwa kitu kingine. Hata sisi wote ni binadamu, tuna macho, tuna pua, tuna kila kitu, lakini kila mmoja miongoni mwetu ana hususiyati zake, mwingine hana, ambazo hizo zinamaarifisha kumtofautisha na mtu mwingine. Basi hata hivi vitu hivi, hata mpira. Kwa hiyo mtu anakuuliza mpira nini, kwa mfano, mtajie alama zilizomo kwenye mpira ambazo hazimo katika kitu kingine. Usije ukaropoka ukataja alama zilizomo kwenye mpira na zimo kwenye kitu kingine, utamchanganya. Mnanielewa vizuri? Mathalan mpira ni nini? Usimwambie mpira ni kitu kinachokwenda kwa kudunda dunda, utamchanganya. Kesho atamuona chura atampiga danadana, kwa sababu wewe ndio, kwa sababu chura pia anakwenda kwa kudunda dunda. Msalie Mtume Muhammad. Wewe hujawa mwalimu mzuri. Mpira ni nini? Sema mpira kwa alama zilizomo zipo. Sio darasa yetu kuhusiana na mpira. Mimi nataka niwape alama za umri ambazo huzipati katika kitu kingine, ili ukiondoka hapa iwe ni darasa, umwambie na mwingine, umkumbushe, na wewe mwenyewe uisaidie mpaka unaondoka ulimwenguni. Na ukizipata vizuri hizo, hutouchezea umri wako tena kuanzia leo. Alama ya kwanza wanasema wataalamu, sur'atu inqidaihi. Sur'atu yani ni mwendo kasi. Mwendo yani hakuna kitu kinachokwenda kasi zaidi duniani kuliko umri. Unaweza kushangaa umri wetu mwendo wake kuliko lile basi la mwendo kasi, wala hii treni ya Magufuli ya mwendo kasi, wala jet fighter, wala chochote. Watu wa ilmu, yani watu wa science wametaja vitu hivi viwili kwamba eti ndivyo vinavyokwenda kasi zaidi kuliko kitu kingine. Wamekosea. Wanasema kitu cha kwanza sauti. Sauti inasafiri zaidi kuliko, yani ukisema we hapa ishafika huko mbali kwa muda mfupi sana. Au mwangaza, nuru.
Ukisoma kina Bacon katika mambo ya science wanataja vitu vinavyokwenda mbio sana ni mwangaza au sauti. Qur'ani inakataa, sio mwangaza. Mimi nasema ni umri. Kwa nini? Taib, kwa sababu ukitaka kujua kwamba huo mwangaza kwa mfano unakwenda kasi zaidi kuliko kitu chochote, lazima uweke kitu cha pili ushindanishe, na hakuna kitu kinachoshindanishwa na huo wakati na huo umri nini mwangaza au nuru isipokuwa wakati. Tunasema mwangaza unakwenda kasi sana kuliko kitu kingine kwa sababu unakata masafa ya kilomita kadhaa kwa sekunde kadhaa. Ala, lazima utumie sekunde, sio? Lazima utumie kuonyesha basi sekunde inakwenda mbio zaidi kuliko, kwa sababu kigezo cha kasi ya mwangaza ni nini? Basi sekunde inakwenda mbio zaidi kwa sababu mwangaza unafanya kazi ya kukimbiza sekunde, au sauti inafanya kazi ya kukimbiza sekunde. Na umri wetu sisi unaanzia kwenye sekunde. Daqatu qalbi almar'i qailatun lahu innal hayata daqaiqun wa thawani. Kwa hiyo sisi umri wetu ni dakika na sekunde. Ndio unasema bwana, una miaka mingapi? Na miaka 20. Wewe umekusanya sekunde nyingi zikafikia miaka 20. Umekusanya dakika nyingi zikafikia miaka 20. Na siku moja, siku nzima ina dakika 1440. 1440 ndio 40 mara miaka yako, unasema mimi nina miaka 80. Umechukua dakika nyingi na sekunde nyingi. Kwa hiyo si kweli kwamba ni mwangaza kama wanavyosema watu wa science au na Qur'ani inakataa, kaannahum yauma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha, alotusomea huyu bwana kwamba kana kwamba wao siku watakaofufuliwa siku ya Kiyama watajikuta hawakukaa ulimwenguni na makaburini illa ashiya, isipokuwa ni sehemu ya siku. Unajua ashia ni tangu hapa tumeanza kuswali magharibi mpaka saa 6 ndio ashia, au dhuhaha, tangu linapochomoza jua mpaka ikifika saa 6 ndio muda wa dhuha ule. Kwa hiyo mtu hata aloishi miaka 1000 miaka mingapi, akiulizwa siku ya Kiyama ulikaa muda gani duniani na makaburini, atasema sijakaa ila ashia au dhuhaha, isipokuwa masaa 6 tu. Miaka 1000. Kwa nini? Anaonyesha kwamba zile siku zinakwenda mbio kuliko ajabu. Waislamu sasa hivi tutakuwa tupo sasa hivi. Na dalili nyingine sina haja kutajia, wewe mwenyewe jitizame. Hivi katika sisi tulioko hapa, pamoja na tofauti ya umri wetu, kuna mtu amechoka kuishi kasa, da, nimekuja siku nyingi duniani, ngoja nife sasa. Hebu aonyeshe mtu, anionyeshe mkono wake juu, na akiwepo nampa dawa dua, anasoma na kufa hapa hapa. Tena kila ukiwa mtu mzima zaidi ndio unaogopa kufa. Ajabu hiyo. Utasikia watoto bwana, watoto wana hatari. Ile ni kuogopa kufa. Watoto na michezo ya hatari. Yeye mtu mzima hachezi michezo ile, anaogopa. Kuna kisa amenihadithia mzee wangu juzi cha ajabu kidogo. Hasa mzee mmoja alisafiri na mjukuu wake, walisafiri katika safari za majangwa zile. Njiani huko wakachoka, yule mzee kachoka, akaambia yule mjukuu wake, hebu tupate sehemu tupumzike. Kwa bahati kutizama mbele wakaona kuna jibanda limetengezwa, sasa tukapumzike pale. Wakafika wakapumzika, wakaswali, wakala, kisha sasa tujinyooshe kidogo. Walivyoanza kujinyoosha tu ukavuma upepo ukalitikisa lile banda brrr, kama linataka kuanguka. Mzee wa kwanza kuinuka akamwambia, bwana, litaanguka ile. Mjukuu wake sasa, babu, hiyo si ndio tasbihi? Qur'ani inasema wa in min shay'in illa wa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Qur'ani inasema kila kitu kinamsabihi Mungu, ndio tasbihi yake. Akaambia, babu, mimi najua, lakini naogopa isije ikazidi khushui likasujudu na sisi tuko humu. Mtu mzima anatafuta njia za kukimbia, anaogopa kufa. Kwa hiyo cha ajabu, kila ukiwa mtu mzima, kila ukiwa mtu mzima ndio wewe una hofu zaidi kuondoka duniani kuliko wakati wewe ushaishi muda mrefu bwana. Hii ya kwanza, alama ya kwanza suratun. Ya pili, ma madha ma yaudu. Ma madha, sehemu iliyokwenda hairudi tena. Hakuna mtu anaweza kurudisha huko anapotoka.
Hakuna kitu, kila unachokiona kikienda kinarudi. Hata hilo feni linakwenda hivi, ukilisimamisha ukilizungusha hivi linakwenda tena. Gari itakwenda mbele, itapiga reverse. Kamera, yani kila unachokwenda kina uwezo wa kwenda nafanyaje na kurudi. Lakini katika sekunde hakuna mtu anaweza akairudisha sekunde iliyopita. Hata kama kuna tofauti ya majina. Sasa Ijumaa ijayo, hakuna cha Ijumaa ijayo, Ijumaa nyingine tu, sema Ijumaa nyingine. Sio Ijumaa ijayo, Ijumaa kwa sababu hizi Ijumaa kila mmoja ana idadi maalumu ya Ijumaa zake, ana idadi maalumu ya Alhamisi zake. Zikiisha hizo, qalu inna lillahi, hakuna kurudisha nyuma. Sheikh Hassan al-Basri anasema ma min yaumin yanshaqu fajruhu illa wa yunadi ya ibna adama ana khalqun jadidun, na katika riwaya nyingine ana khalfun jadidun wa ala amalika shahidun fatazawwad minni fa inni idha madaitu lan auda ila yaumi alqiyama. Tumsalie Mtume Muhammad. Anasema, na kuna baadhi wengine wanakosea, wanasema hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapana, yani maneno ya Sheikh Hassan al-Basri. Anasema hakuna siku inayochimbuka alfajiri yake isipokuwa humlingania mtu hasa kwa jina lake, we fulani, we Walidi. Ukiitikia, usipoitikia inakupa ujumbe, ana khalqun jadid, mimi ni kiumbe mpya. Ndio maana akasema sema Ijumaa nyingine, Ijumaa mpya. Wa ala amalika shahid, na nimekuja kukushuhudia unafanya nini. Fatazawad min, nitumie vizuri sana, kwa sababu nikiondoka sirudi tena. Tutakutana siku ya Kiyama kwa moja kati ya mambo mawili, ima nikusaidie kwa sababu ulinitumia vizuri, au nikuangamize kwa sababu hukunijali, ulinidharau. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni miongoni wenye kuzitumia vizuri siku zetu. La tatu na la mwisho, annahu anfasu ma yamliku al-insan, annahu anfasu ma yamliku al-insan, kwamba muda au umri wetu, huu umri wetu ndio kitu chenye thamani zaidi kuliko chochote anachokimiliki mtu. Si jauhari ya aina yote, si lulu, si almasi, sijui tanzanite, si dhahabu, vyote vina value ya juu, lakini hakuna kitu chenye uwezo wa kuishinda sekunde moja tu kwa thamani yake. Na ndio maana hakuna duka la sekunde, pamoja na biashara kutofautika. Hakuna mtu anakwenda ngoja nimepoteza sekunde yangu nikanunue nyingine, kama vile anavyokwenda kununua vocha. Hakuna, kwa sababu kitu hakipo tu. Hizo zako ulizokuwa nazo ndio hizo hizo, zikimalizika zimekwisha. Kwa hiyo nimalize kwa neno hili, tunatakiwa tuenzi umri wetu, kwa sababu unakwenda mbio sana, na ukenda haurudi tena, na hakuna kitu chenye thamani kuliko umri wetu. Ametusomea Bwana wadhuha walaili idha saja. Cha kufanya ni nini? Kuna vitu vingi sana, lakini kikubwa kikubwa sana katika hivyo ni kutumia muda vizuri kwa njia hizi. Kwanza, kuupanga muda, usiwe sabahalala. Tatizo letu sisi, tatizo tuliokuwa nalo, hatuupangi muda. Sasa nifanye nini, baadaye nifanye nini? Hatuna hicho kitu. Tunajikuta tu tumeamka, tumelala, tumeamka. Ukimuuliza mtu, hebu nipe ratiba yako tangu asubuhi mpaka jioni ulifanyaje? Anashika kichwa, mimi hapana. Kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kitu amekipangia muda wake maalumu. Hata swala, inna salata kanat alal mu'minina, saumu shahru ramadhana alladhi, hakuna Ramadhani ikaja katika mwezi usiokuwa wa Ramadhani. Hija, alhajju ashhurun, zaka faatu haqqahu yauma hasadihi. Yani kila kitu Mungu amekipanga na muda wake. Sisi kwa nini hatupangi? Sisi tunapanga jambo moja tu, kuoa. Kila mtu anajua tarehe yake, kaoa lini, kaachika lini, basi, lakini hajui mambo mengine yote. Huo sio mwendo wa Kiislamu. Mwendo wa Kiislamu ni kila kitu unakuwa na time frame. Time. Cha ajabu eti tunawasifu wazungu kwamba akipatia mtu sasa, huyu bwana ana ahadi za kizungu. Hapana, ahadi ya Kiislamu. Uislamu ndio unaofundisha ahamiyatul waqt, kuupanga wakati wako usiupoteze. Kila sekunde moja uifikirie. Mmoja katika tabi'i anasema man tasawa yaumahu fahuwa maghbunun wa man naqasa yaumuhu an amsihi fahuwa mal'unun, mwenye kulingana sawa siku zake mbili katika kipato, jana kapataje na leo kapata hivyo hivyo, huyu kajipunja.
Waman nakasa yaumuhu an amsihi fahuwa mal'un, yule ambaye jana alipata thawabu 50 leo akapata 5, huyu analaana. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hilo. Sasa sisi tunaishi hivyo. Leo utamkuta mtu mzuri kabisa anaswali swala tano tena zote jamaa, na usiku anasimama. Kesho haswali zote hata moja, na usiku analala. Unajua kwa nini? Jana alikuwa hana hela, leo kapata, anajiachia. Ndio tulivyo. Mtu akiwa na mzigo msikitini hapa haji akiwa na pesa, lakini ngoja hana, umuone tena khushui yake, utasema atakufa sasa hivi, kumbe anaomba pesa yule pale msikitini. Hata hapana, sio hivyo. Ingia msikitini kwa ajili ya ibada, riziki yako ipo. Ya ibna Adama, Mwenyezi Mungu anasema ana khalaqtuka lil ibada, mimi nimekuumba kwa ajili ya nini? Wa dhamintu laka rizqaka 50,000 sana kabla khalqi samawati wal ard. Anasema mimi nimedhamini riziki yako miaka 50,000 kabla sijaumba mbingu na ardhi. Usitaabikie habari ya nini? Ya riziki. Mpaka msikitini unakuja wewe kwa ajili umekosa jana. Kwa hiyo ukishazipata tu hapa msikitini hupatikani tena, mpaka zikiisha ndio unamwona tena akija, vipi imam, time ya swala hivi. Maana mimi imamu najua kule kama mtu kakushikia kiuno hivi ujue ana hela. Kwa hiyo Waislamu tupange wakati wetu, tuutumie vizuri sana wakati wetu, na tuwe tuna mahesabu. Unafika kila siku toa, usiongeze. Kila siku fanyaje? Utoe, siku zinaondoka. Kama nilivyokupea mimi na zimebaki siku 4000 na ngapi? Mmeshasahau. Siku 4023. Kesho kiniuliza najua, nachomoa moja moja, nachomoa moja moja mpaka ifike 60, niangalie nimeshafika mpakani itakuwaje. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kuyasikia maneno ya kufuatalo kwa mema. Mwenyezi Mungu atujalie sisi tukisikia Qur'ani kama hii tuizingatie sana, tupate kuitumia ili tupate kurudi kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa nyoyo zetu ziweze kusalimika. Tuwe jirani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tupewe vitabu vyetu kwa mikono ya kulia. Wama alaina ila albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wal afwa minkum.